هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Sheikh Mishary bin Rashid Alafasy, bingwa wa kusoma Qur'ani duniani.
بكتابك حين ترى الله.
Bila shaka umeshuhudia au kusikia mashindano mengi ya kusoma Qur'ani na kushuhudia jinsi watu walivyo na vipaji vya hali ya juu.
عند الله.
Ukisema kwamba hajapata kutokea msomaji wa Qur'ani mwenye uwezo wa juu zaidi duniani katika miaka ya hivi karibuni kumzidi Sheikh Mishary bin Rashid Alafasy, utakuwa hujakosea. Hebu msikilize mwenyewe.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن حق فلا تغرنكم الحياة ولا يغرنكم بالله الغرور.
Huyu ni mzaliwa wa Kuwait City nchini Kuwait ambaye Septemba 5 mwaka huu atatimiza umri wa miaka 48 akiwa amezaliwa Septemba 5 mwaka 1976. Sheikh Mishary bin Rashid alianza kusoma Qur'ani mwanzoni mwa miaka ya 1990 na kuanzia hapo uwezo wake umekuwa ukizidi kuongezeka siku baada ya siku na kumfanya kuwa tishio kwenye ulimwengu wa kusoma na kuhifadhi Qur'ani, huku pia akiwa ni imamu. Sheikh Alafasy anatambulika kama kairi au msoma Qur'ani, imamu mhubiri wa dini ya Kiislamu na msanii wa NASHEED maarufu zaidi duniani.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار.
Alipata elimu yake katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina katika idara ya Quran, akispecialize katika kusoma Qur'ani kwa njia 10 za qirati na tafsiri. Sheikh Alafasy ametoa album kibao za NASHEED ambazo zimepata umaarufu mkubwa duniani kote. Kwa kawaida huzisoma kwa Kiarabu, lakini pia amesoma NASHEED kwa Kiingereza na Kifaransa.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدنا أبدا وما.
Oktoba 25 mwaka 2008, Sheikh Alafasy alipewa tuzo ya kwanza ya Arab Creativity Oscar kutoka kwa muungano wa ubunifu wa Kiarabu nchini Misri. Tukio hilo lilisimamiwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kiarabu Amri Mousa, ikiwa ni hatua ya kutambua jukumu la Sheikh Alafasy katika kukuza kanuni za Kiislamu na mafundisho yake. Kama hiyo haitoshi, Sheikh Mishary bin Rashid pia ni imamu wa msikiti mkuu wa Kuwait unaoitwa Masjid Al-Kabir, ambapo huongoza sala za tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mwaka. Anafanya kazi ya Wizara ya Akaf na mambo ya Kiislamu ya Kuwait. Historia ya maisha yake inaonyesha kwamba alianza kuhifadhi Qur'ani mwaka 1992 na kufika mwaka 1994 Qur'ani yote ilikuwa kichwani mwake na kumfanya aingie katika orodha ya hafizi al-Qur'an, ikiwa na maana ya mtu aliyehifadhi Qur'ani yote kichwani. Pia anamiliki ijaza mbalimbali kutoka kwa wanazuoni wengi wa Qur'ani. Ana ijaza katika qirati ya Asmi ibn Abi Ali Najud kutoka kwa Sheikh Abdul Rafi bin Radwain, Ali Shakawi pamoja na wengine. Sheikh Mishary bin Rashid huonekana mara kwa mara katika television na kusikika redioni duniani kote, na usomaji wake wa Quran unapatikana pia kwenye chaneli yake ya YouTube, kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii na maelfu ya njia nyingine zilizoanzishwa na wapenzi wake. Katika maisha yake binafsi, Sheikh Mishary bin Rashid Alafasy ni mume na baba wa watoto watatu, mabinti wawili na mwanaume mmoja. Pia anajulikana kama Abu Rashid, yani Baba Rashida. Jambo lingine linalompa umaarufu mkubwa Sheikh Alafasy ni albamu zake za nashida. Hizi ni aina za kaswida ambazo hazitumii ala za muziki zaidi ya sauti yake muhusika mwenyewe. Sheikh Mishary bin Rashid Alafasy ni bingwa wa nashida, akiwa anaimba kwa Kiarabu, Kiingereza na Kifaransa kwa kutumia sauti yake tu bila ala nyingine zozote za muziki, kwa kuzingatia kanuni za Kiislamu.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وما.
Sheikh Alafasy ana tuzo kadhaa zinazomtambulisha kote duniani. Mwaka 1998 alipewa tuzo ya Arab Creativity Oscar ya kwanza na Muungano wa Ubunifu wa Kiarabu nchini Misri, uliosimamiwa na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Alitambuliwa kwa jukumu lake la kukuza kanuni za Kiislamu na mafundisho ulimwenguni kupitia mahubiri yake na nashida kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Sheikh Alafasy alipigiwa kura na wasomaji kuwa msomaji bora wa Qur'ani katika tuzo za chaguo la wasomaji za About.com za mwaka 2012. Huyo ndo Hafizi al-Quran Sheikh Mishary bin Rashid Alafasy, bingwa kusoma Qurani duniani kwa sasa. Mwandaji wa makala haya ni Hashim Aziza, mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.
الإمام يعني
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.